I'm doing good.
Uko salama?
Niko salama.
Eh.
Na wewe pia?
Ah, mimi niko salama nashukuru.
Okay.
Kidogo kidogo tu hizi stories zinasikika hapa za mayouth, mambo na relationship.
Ni mingi na imekuwa maneno hapa. Maneno sana.
Maneno sana.
Recently juzi hapa kuna kenye ilitokea. You heard about it?
Ah, history ya huyu boy mwenye alichoma dem na acid.
Right. Huyo umejua, so kenye inaendelea hapa nje sana ni penye walikuwa wanaenda Kuabudu.
Kuabudu.
So umejua wameacha hii story, wanapiga hiyo church Vita sana ya kwamba hiyo church imefanyiwa hivyo.
Vita.
Umejua, so hao watu wanaona church. Upande wako huo, unaweza sema nini?
Kitu cha kwanza, I will condemn it. It's not the right thing and there is no any reason to justify the fact that huyu msee alifanya mambo alifanya and we cannot justify GBV. Hauwezi piga mtu ama upunish mtu kinyama hivyo sababu ulimpatia hela zako ama hata mlikuwa kwa uhusiano wowote. Uhusiano unakuwa na wakati mwingine watu hukosana. Huwezi force mtu ukubali kitu chenye anajua haezi stahimili kwa
Remember, hawa watu walikuwa wameagree hadi venye watu husema walikuwa wameagree, ha? Hadi akamfunza something like that,
Akampeleka shuleni, akamlipia school fees.
Everything. So jua walisa
Walikubaliana maneno ya mdomo.
Kubaliana. So what can came again ili mtu a change mind?
Vitu vingi hufanyika. Kama kuna kiumbe ambacho huwezi elewa kabisa kwa maisha ni mwanadamu. Kama kwa hao wanadamu kiumbe ambacho huwezi elewa kabisa na utaelewa ni mwanamke. Mwanamke mnaweza ongea hapa saa hizi, mnakubaliana kitu, akisonga pale anaongea kitu kingine tofauti sana. Na anakwambia hata hiyo kitu yenye unasema sisi hatukuongea, tuliongea saa ngapi? So hawa ni viumbe ambao ni ngumu sana kuelewa. Na let me advise men. If you are supporting any woman anywhere for anything, don't count it against them. And don't do it in a way that you expect watakulipa baadaye ama watakufanyia mema baadaye. Do it venye Biblia inasema, tenda mema, nenda zako, baraka ngoja kwa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu atarudisha mkono sawa, na kama hatarudisha mkono ni sawa. Because let's do this, let's talk about this. Unaweza pata mtoto chokora kwa barabara, si ndio? Na umsaidie na roho mo. Ukisaidia ile chokora kwa barabara, unamsaidia akurudishie?
No.
Unamsaidianga ukienda. Mbona tukisaidia watu tusiwe na huo moyo? Hata kama kweli mko na agano fulani na huyu jamaa, msaidie tu ukijua mwanadamu ni mwanadamu, huenda akafanya kile ambacho tulifaa tuliagree, ama akose kukifanya. Akikosa kukifanya, what next? I think ukifika kwa at that level itakuwa ni easy sana wewe kufanya mambo yako, lakini ukiweka na expectations inakuanga mbaya sana. That's how it hurt that much more. So turudi kwa hiyo story ya church, ndio?
Okay, yes.
Nimesikia wakisema SDA, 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 ndio church, eh?
Ndio hiyo church.
Na I think I have a different point of view on this. It's not good for us to blame a given organization for an individual's mistake. It's not good for us to blame, we cannot blame Christianity just because one Christian has messed. So there are people within the SDA church that are too good. So should we say even those that are good in SDA are now bad because these two people have done something that we not expected that will happen? Okay, ni sababu maybe wase wa SDA wanajibebanga wao ni holier than thou, watakatifu wa watakatifu, na bado angali wanaishi hapa duniani. So kitu kama hiki kitokea, wanaanza kusema, "Naona, unaona mnasemanga, unaona mnasemanga," which is not a good idea. So the thing is, as much as these guys wana worship kwa SDA, sio SDA imefanya makosa, ni hawa jamaa wenye wamefanya makosa. It goes back to what we call taking individual responsibility over the mistakes that umefanya as an individual. Na kuna kitu kingine pia watu watasema, waseme hapana, unajua yao ndio imejulikana tu, watu wengi wanafanyanga makosa hawajulikani. Huu ni ukweli, wengi wanafanya haijajulikana, lakini yako ikijulikana, you take the responsibility as an individual because yako ndio maybe wale wengine wenye nafikiria wanafanya haitafanya nini, haitaonekana na hawatajulikana makano walikuwa wanafanya kitu kama hiyo. So there is this thing that we need to respect organizations.
We need to respect the institutions and not point a finger at a given institution just because one person has messed. We know we carry the image of those institutions, but as individuals, we have a problem. We have different character problems, different temperament problems, and we react differently to different fractions of whatever shortcomings that we have. So watu wasiblame SDA sana, wa blame huyu jamaa, I blame huyu jamaa for the action that he did. Na kama nimesikia huyu jamaa alikuwa ameoa.
Okay, yes.
Nimesikia alikuwa ameoa, si ndio? Na kama alikuwa ameoa pia wajue ni mbona. Unajua wakati mwingine wasee wenye wako kwa ndoa sio watu wako ndoa kwa sababu wanafurahia. Kuna vitu mingi. Na sababu wasee wamesema acha tukae tu chini tulinde mtoto, to raise up our children. Mtu afanye chenye anataka, but to raise up our children. Maybe that's the argument they had. Na kama huyu jamaa alienda to an extent of not providing for the family and all that, hiyo ndio inaweza kuwa inakuwa noma kidogo. But there are a lot of things to be said before we rule out anything. Unakumbuka ile scandal ilikuwa ya huyu dem fulani, sio ni last month ama lini? Huyu dem fulani mwenye nudes zake zilikuwa zinasambaa kwa media. Sijui aliitwa na dem boy wake kutoka Mayolo, alikuja, Akatumwa, akaenda, sijui akaenda kwa bus, sijui nini ilifanyika, sijui mambo ikawa aje.
Yes, I can recall, I can remember.
Wengi waliblame mwanaume, si ndio? Wakaona mwanaume ndio mbaya, but baadaye ikakuja kujulikana.
Yes. So ukisikia venye watu wanazungumza hapa nje, watu wanaona huyu ndugu amefanya kitu kibaya sana kuliko huyu msichana. What is your opinion there? Huyu kijana hakuna mwenye anakuja upande wake.
Of course.
Hata ukiangalia venye alienda kotini, walimchukua wakampatia hiyo bill kubwa. Wewe unaweza sema aje hapo?
Of course, most of the time when it happens, men are the heads of every family and we are the face of everything. So if something happens, we take the responsibility, we take the higher responsibility compared to. First of all, nilisema I'm not praising the action that this guy did. He did something wrong. There is nothing that will give you any power or any authority over another human being just because you gave a favor to that human being. Whether you guys had an agreement or not, you are not justified to hurt this person because they have failed to meet the agreement that you guys had. So that one, huyu jamaa alifanya makosa na ni vizuri alishikwa, ako kwa mikono ya serikali, serikali ifanye nini, ishughulike. But now, before he did that, what happened? We also need to go back and understand what was the role of this woman in this action before this man came to whatever he decided to do. What was the role of this woman in that? So inafaa iangaliwe all around so that when we are making a judgment, we are making a rightful judgment, an informed judgment, after analyzing everything around the circumstances that led to the final action, because I don't just believe kama huyu jamaa maybe aliamka tu siku moja akasema acha niende. Maybe sijui, but maybe huyu jamaa alikuwa ashapata mwingine. Now that knowing that this guy is a married man, anaona kama hana future naye, akaamua hata mimi wacha nijitafutie. And this man is like, "Oh, nilikusomesha wakuone ndio wakukujie." No, na wacha ni.